Tumezungumza vitu vingi sana.
Yes bro.
Yes. Nadhani watu wanataka kusikia test at least wa feel ile alikuwa anafanya nini. Sasa tukapata kama intro hivi kidogo, test tu kidogo tu ya moja kati ya zile nyimbo tatu ambazo umezi present hapa. Moja.
Kwa msanii ujue, msanii kama msanii kuna lugha za kiusanii. Wanasema msanii unazungumza kwa lugha ya mziki. Kwa hiyo testi zipo zinakosekanaje?
Basi kizazi.
Naweza nikaanza na nyimbo hii hapa ya Waue. Thamani yako kubwa kwangu girl, sibutui na kufunga girl. Oh, you so cool and pretty my love. Icho kishepu shepu kisula kibodi na mideko yako girl. Aha, umenikamata mie. Asa twende kulia my girl, asa twende kushoto baby girl. Oh, nishike hapa nishike pale, yani utamu. Haya, kuna nyingine hii hapa nimeimba nadhalilika. Picha linaanza, baba kafukuzwa kazini, kozi ni mnyonge, akarudi kwao kijijini. Familia inatisha, mahitaji yamekwisha, mama naye anatisha, yani ni majonzi tu moyoni. Baba, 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 ulifanya nini? Ya, kuna ya mwisho hii ambayo inaitwa Penzi Gani na yenyewe. Okay. Namtia kivingine, pamba kali na mapene, bonge la mtoto fulani hivi, mfukoni sina wenge. Yo penzi gani jani hii? Baby one two, one two, touch me here, touch me there. Yeah, inatosha.
Ah, bana hatari sana. Nakubali sana mzee baba. Actually naamini watazamaji wanasikia ambacho nakisikia mimi hapa.
Of course, of course.
Yes, so kama hali yenyewe ndio hii, nafikiri watu wajiandae kwa vitu vizuri.
Kiukweli wajiandae, kuna mawe mengi sana yanakuja, yani jiwe kwa jiwe, yani haipoi, yani bandika na bandua.
Yeah. Au si? Yeah, nakubali. Sasa mzee baba, tukija kwenye tasnia in general, tunajua kabisa kwamba sasa hizi kuna competition kubwa, stiff competition wenyewe wanasema.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yes. Mmejipangaje kwenye hilo pia kukabiliana nalo na nini?
Kama nilivyokuambia ndugu director, nimejipanga kwa mambo mengi sana, hususan najua kama ulivyosema swali lako kwamba umejiandaje na muziki wa sasa kwa sababu kuna stiff competition na of course ushindani ni mkubwa sana. Lakini mimi kama mimi nimejipanga kikamilifu kwa sababu nategemea kwenye muziki uweze kufika mbali ni lazima uwe na ubunifu wa hali ya juu. Usifanye kila kitu au usifanye kile kitu ambacho kimezoeleka kufanywa na watu wote kila siku au wasanii wote. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kazi nzuri yenye kiwango cha hali ya juu, pia yenye ubunifu wa hali ya juu.
Okay, sawa. Nafikiri kwa ufupi ni kwamba game tunaiona sasa hivi ilivyo na tunaiona jinsi game ambavyo inavyoenda.
Ndio. Ndio.
Actually tukizungumzia aina za muziki ambazo watu wengi huwa wanakuwa wanazifanya wakiwa wanaingia, wanaweza kuwa na malengo yao mengi tu, lakini kulingana na jinsi ambavyo game inavyoenda, watu wana change style za muziki kulingana na game.
Ndio.
Kwa hiyo game inakuwa ina divert mtu. Una mpango wa kubadilika kulingana na game itakavyokuwa inaenda, au wewe una kitu chako ambacho unataka kustick kwenye hicho au utakuwa unaangalia upepo unapokuwa unaenda ili kufanya mabadiliko yako ya kimuziki?
Kama nilivyokuambia, ubunifu una kitu kimoja kinaitwa flexibility. Yaani kwamba lazima uwe flexible. Huwezi ukawa mbunifu kama siku zote hauko flexible. Kwa maana ipi? Yaani ubunifu unaendana na nini watu wanachokitaka daily. Kwamba mashabiki kila siku wanataka waone ladha mpya, wasikie kitu kipya kutoka kwako. Ili uweze kuendana na soko au uweze kuendana na mziki kiujumla, yapaswa kuwa mbunifu, kubadilika badilika. Kama mziki unataka kitu hichi au mashabiki wako wanataka kitu hichi kwa wakati huo, unaweza itabidi uende kulingana na jinsi wanavyotaka wewe. Lakini wakati huo wewe unakuwa na ile miko yako au taratibu zako ambazo umejiwekea kwamba sawa nabadilika, lakini nitakachozingatia mimi katika kubadilika kwangu ni kazi nzuri, Ya yenye highly creative au yenye ubunifu wa hali ya juu ndani yake. Kwa hiyo kubadilika badilika ni sehemu ya mziki, kwa sababu tukiweza kuangalia ma legend walivyokuwa naimba sio sawa na mziki wa sasa unavyoimbwa, au sio? Zamani walikuwa wanaimba staili zao kwa kipindi kile zilihiti na zikavuma, lakini pia kwa sasa kuna staili zetu pia ambazo tunaziimba ambazo hazitofautiani sana na zamani, lakini ni mpya kwa sasa, lakini bado na zenyewe zinafanya vizuri na zinahiti. Kwa hiyo kuwa flexible au kubadilika badilika ni kitu ambacho pia nitakizingatia kama msanii ili niweze kufika mbali.
Okay, Mr. aRock. And kwenye nyimbo zako nafikiri zipo YouTube sasa hivi.
Ndio.
Yeah, ila sidhani kama zimeshafika kwenye media yet. Zimeshafika kwenye media?
Kwenye media bado hazijafika, lakini nipo kwenye process ya kuzipeleka kwenye media tofauti tofauti.
Okay, kwa hiyo tutegemee muda mfupi tutaanza kuzisikia nyimbo za aRock kwenye media tofauti tofauti.
Ya, utaanza kuzisikia katika vituo tofauti tofauti vya redio. Siwezi nikaviorodhesha hapa, lakini kwa sababu sijapata acceptance kwenye hivyo, lakini I hope muda wote kama media zikinisupport kwa namna moja au nyingine, ya mtasikia kazi zangu nyingi huko kwenye hizo media.
Hai bana, sisi tunasubiri kazi zako kwa hamu sana. Especially mimi ni mtu wa kwanza ambaye nasubiri kwanza nione hicho kichupa chako kikiwa kinapigwa kule maeneo.
Of course, of course. Lazima lazima kitapigwa sana, kitapigwa kwa sababu kama nilivyokuambia kina creativity mle ndani za hali ya juu. Kina vitu fulani amazing sana. Kila mtu atakipenda kiukweli. Pia muziki wenyewe ni Afro pop umesimama vibaya mno. Yeah.
Watu watakupataje wakiwa wanahitaji kuona kazi zako, ku contact, kujua vitu una plani gani, una yani details zote kuhusu, wakupate kwa namna ipi?
Ni rahisi sana. Mimi natumia mitandao ya kijamii, nikianza na Facebook. Facebook huwa naitumia kwa jina la Aden Crispin Lugongo. Ukisearch tu Aden Crispin Lugongo utaipata official page yangu. Utaona kuna cover ambayo nimeweka ya hiyo nyimbo yangu ambayo iko sasa current Waue. Kwenye Instagram napatikana katika utanisearch kwa a_rock93, usiache nafasi. A_rock93. Hiyo utaweza kunipata katika peji yangu ya Instagram. Vile vile kwenye YouTube unapatikana kwa jina la aROCK Music. So ukiingia YouTube ukinisearch kama aROCK Music, of course unaweza kaja wakina aRock wengi, lakini utaona kuna profile yangu, picha ambayo nimeiweka ina rangi fulani za blue. Ujue ndio page yangu, utaziona hizo ngoma Waue, utaona Penzi Gani na kadhalika.
Mr. aRock, mimi nakubali sana.
Ya, hata mimi nakubali sana director Patii kwa interview yako nzuri. Ya, I hope utafanya interview nyingi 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 za design hii kadri siku zinavyozidi kwenda.
Yeah, mimi nafikiri watazamaji wetu wawe tuned in kwa sababu tutakuwa tunakutana time to time kwa ajili ya kuona progress ya safari yetu inavyokuwa inaelekea.
Yeah, definitely. Asante sana.
So una nini cha kuambia watazamaji kwa mara ya mwisho? Una nini cha kuambia?
Ya kuambia ni mengi, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Wasisite kusapoti mziki mzuri, au sio? Kijana wao kwa mara ya kwanza anakuja, ndo naingia kwenye game. Wasiwe na zile perception au wasiwe na ile mitazamo kwamba mziki ni wa fulani tu, mziki ni wa fulani tu. Hapana. Hayo malengo ili tufikishe mziki wetu ufike mbali na ufike well, yani ufike mbali zaidi na kila mtu aweze kuwa msanii mzuri, ni lazima tusapoti kila msanii anayekuja. Tusikalili tu kwamba ikipigwa nyimbo ya fulani ndio itasikilizwe sana, lakini nyimbo ya underground hizi mnaziweka pembeni. Hapana. Sikilizeni nyimbo zote, kila nyimbo ina ujumbe, kila nyimbo ina maudhui yake. Kwa hiyo nachoomba support yenu, pia msisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Kuna kazi ziko pale, msisahau kucomment, kulike na kuzisambaza katika social media tofauti tofauti. Hilo ndio ninalowaomba Watanzania wenzangu. Asanteni sana.
Okay, actually leo tulikuwa na Mr. Aden Crispin Lugongo, aRock mwenyewe.
Yes. Yeah.
Yeah, yes, and director wenu alikuwa ni Patii Grapher himself as usual.
Yeah, of course.
Mzee, mimi nakubali sana, shukrani sana. Karibu tena next time.
Hata mimi asante sana, asante sana.
Aya.